Klabu ya Young Africans imefanya utambulisho rasmi wa mchezaji Moussa Balla Conte kutoka klabu ya CS Sfaxien ambaye anahudumu katika eneo la kiungo mkabaji kwa maana defensive midfielder, wazungu wenyewe wanapenda kuita hivyo. Dauka, nataka utoe tathmini fupi kuhusiana na Balla Conte. Ni usajili ambao ulikuwa na tetesi nyingi, pengine angeweza kujiunga na upande wa pili kwa maana wekundu wa Msimbazi, lakini mwisho wa siku tumeona Young Africans baada ya tetesi zile kuongezeka zaidi wakaamua wafanye utambulisho na kuondoa ile midomo midomo. Kwa upande sasa wa competition ya usajili, pengine unaona hizi ni tetesi tu za kupusha ajenda au Simba kuna mahali waliteleza na wakaachana wakamkosa huyu mchezaji?
Kwanza nataka urejee kwenye andiko la mwisho la Ahmed Ally ambalo yeye ameliposti kama masaa 4 yaliyopita. Ameweka pale picha ya Yusuf Kagoma akielezea kwamba hakuna tulichopoteza katika usajili, umeelewa, tumewapokonya Kagoma, lakini pia vile vile wao tu walikuwa wanapambana wenyewe, umeelewa, kwa namna ambavyo Ahmed Ally amesema. Hata ukitaka nikusomee bwana,
Japo yule ni mchezaji wa ndani, huyu ni mchezaji wa kimataifa.
ehe, ila wote ni wachezaji. Amesema safari hii wamemchukua mchezaji ambaye wanapambana wenyewe sokoni eti waonekane mashujaa na wamefanya jambo kubwa.
Pengine hizi zikawa tu propaganda za kuzima hiki ambacho kimetokea.
Ndo nisikilize sasa, ndo nisikilize. Baada ya kutokea hiki Ahmed Ally amekuja na hilo andiko, kwa maana kwamba kama kutuliza upepo, kwa sababu mashabiki wengine wa Simba walikuwa wanasema kwamba mimi Balla Conte akienda Yanga nipigwe bakola za kichwa, mimi sijui haiwezekani Balla Conte akienda Yanga. Mwisho wa siku amefanyaje? Amekwenda. Kwa kipindi hiki cha usajili kuwaiana kumo, kunyang'anyana kumo, lakini sasa baada ya wewe labda kama umenyang'anywa unakuja na engo gani ya kuwatuliza mashabiki wako? Lakini pia kama haujanyang'anywa mchezaji, wewe unakuja sasa na comeback ya aina gani? Utatambulisha mchezaji ambaye pengine anakuja kufanya kitu ambacho watu wanakihitaji, au utakuja na kitu tofauti ambacho watu wanaweza wakakuelewa. Balla Conte sio mchezaji mbaya kwa namna ambako ametoka, lakini pia vile vile hata Yanga kwenyewe tangu aondoke Yannick Litombo Bangala hakupata goli mtu ambaye anaweza akaingia vunguni akachukua mido ya chini, umeona, akatuliza upepo akawa kama bosi. Kuna kipindi nani Litombo akiwa na mpira kwanza anaweza timu akaipiga mpozo ile, anaangalia nani nimpasie nani nimpe, umeelewa vizuri japokuwa sasa kwenye ile idara tunamwona kuna Mudasiri pale, kuna Duke Abuya, umeelewa vizuri, kuna Aucho, japokuwa Aucho naye yuko kwenye tetesi kwamba huenda akaenda barani Asia, kuna timu Vietnam inamtaka.
Timu ikarudi kwenye
So kwenye kikosi cha Yanga ushindani wa namba upo ni mwingi, lakini pia vile vile kwa wazawa kuna kitu cha kujifunza, kwa sababu pale wapo akina Muda, umeelewa, wapo akina Shekhan ambao hao ni wa Tanzania, wapo akina Azizi Andambwile ambao hawa ni wa Tanzania, umeelewa vizuri.
Yes, of course, yeah.
Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza endapo huyu mchezaji akikliki, kwa sababu kuna 1 2 3 za kipro utazipata. Tusiangalie lengo sana ya ushindani wa namba. Hebu tuangalie ni kitu gani wachezaji wetu wanaweza kujifunza kwa wachezaji ambao wanakuja, hasa ambao wanakuja na wanakliki kwenye timu.
Wanaua wamecheza nao. Pengine muda mwingine tunasema usajili ni kama kamari, una beti, unamleta Moussa Balla Conte lakini asije kukliki kwenye kile ambacho umekikusudia.
Kama
Pengine hizi tetesi za Khalid Aucho kama ni kweli ataondoka, kuna matarajio yoyote pengine Balla Conte akaja kutake over lile eneo ambalo wengi wameanza kulisifia kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri zaidi kufanya zile tackling, side tackling, kuituliza tempo ya mchezo na ku supply mipira. Pengine sasa kwa Balla Conte anaweza akafanikiwa kwenye hilo.
Kwanza kwa Aucho kama ataondoka, ataondoka akiwa legend wa Yanga, ataondoka Yanga haimdai kitu. Amewapa kila kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakitumaini kutoka kwake, experience, ameiacha experience ya kutosha Yanga, makombe, ametetea, amepigania makombe, amepigania nembo ya Yanga kwenye ngazi ya kimataifa, amekuwa kipenzi cha mashabiki, amekuwa injini ya timu, umeelewa vizuri. Lakini sasa tukisema Balla Conte anaweza kutake over kama ataendana na kile ambacho kinafanyika, basi inaweza ikawa rahisi, kwa sababu Aucho anaondoka akiwa legend, Aucho anaondoka akiwa anaacha heshima Yanga. Sasa Balla Conte mwenyewe anatakiwa ajitune kwamba anaenda kucheza kwenye timu ambayo aliyetoka amefanya makubwa. Na kama ambavyo nimekwambia awali, mchezo wa mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa substitution, kwa maana mtu akitoka ukafanye kupita yule, ukishindwa ukafanye kama yule, kwa sababu ukifanya kama yule unakuwa na energy mpya tofauti yule ambaye ametoka. Kwa hiyo Balla Conte ana kazi ya kufanya.
Na kazi ya kufanya.
Lakini pia anaingia kwenye kikosi ambacho kocha pia atakuwa ni mpya, kwa maana sio yule ambaye wakina Khalid Aucho alikuwa naye, anakuja mwalimu mwingine tofauti, pengine akaja kuendana na mfumo wa mwalimu ambaye anakuja.
Hatujaujua mfumo kwa sababu kocha hatujamjua.
Yes, of course. Nazungumzia namna ambavyo tunazungumzia kwamba pengine akaja akaklik au asiklik, lakini pia mpango kazi wa mwalimu utakuwa ni tofauti na ule ambao akina Khalid Aucho wameuzoea. Mwalimu ambaye amepita, lakini huyu anayekuja, hata wachezaji ambao waliopo sasa hivi watakutana na mfumo mpya wa mwalimu mpya ambaye anakuja. Pengine hii ikawa nafasi zaidi kwa Balla Conte kujifunza, kwa sababu wote watakuwa wanajifunza mbinu mpya kutoka kwa mwalimu mwingine.
Mimi nadhani tusubiri kwanza mwalimu aje kwa sababu mchezaji ameshafika. Umeelewa? Yaani Balla Conte ameshafika, tusubiri mwalimu aje, lakini pia
Yes, of course. Zile tetesi zote kama kuna watu wanachopwa viboko.
inawezekana kwa sababu tumesikia kwamba Roman ndo anaweza akawa mwalimu. Roman ana uzoefu mkubwa, amefundisha timu mbalimbali, amefundisha Mamelodi Sundowns, Mamelodi ambayo TNL amesema katika FIFA World Cup Club level timu kutoka Afrika ambayo imeonyesha ushindani ni Mamelodi.
FIFA,
Kwa hiyo haijalishi alifundisha wakati gani na Mamelodi ipi imezungumziwa, lakini ni Mamelodi.
ni Mamelodi Sundowns. Lakini Mamelodi ni Mamelodi.
So tusubiri kama ni kweli Romain Folz atakuja, tuone kile ambacho alichokuwa nacho, tuone alichokuwa nacho Balla Conte, sababu ligi yetu ina vitu vingi, wapo wengi waliokuja wakaflop, wengine wakazidi kushamiri na maisha kaendelea.
Kwako Somba, ukimsikia sasa Balla Conte, kwako unavuta picha gani?
Kama wenyewe alipotoka kwa namuita Verratti, basi mimi naamini kama ni kweli Verratti, kama ambavyo wao wanamuita Verratti huko alipotoka, basi mimi naamini je,
Anaweza akawa Yanga wamesajili Marco Verratti.
inawezekana wakamsajili Verratti kulingana na huko alipotoka.
Bwana huyo ni Somba akitoa tathmini yake fupi kutokana na kile ambacho kimefanyika, utambulisho wa Moussa Balla Conte ambaye amejiunga rasmi na kuwa mwana Yanga. Tunamaliza hivyo, unaweza ukaitazama kwa urefu zaidi kupitia Tmedia 1, lakini pia Instagram unaweza ukatupata kupitia Tmedia 1. Mimi ni Aweso Zingo.